Tunakuletieni kipindi cha Unyumba Unaodumu. Dumu, dumu. Kipindi Unyumba Unaodumu kinatayarishwa na Radio Sauti ya Injili kuweza kukuhimiza kuhusu ustawi wa ndoa yako kupitia mashauri kutoka Biblia ili unyumba wako uwe wa furaha.
Tulipoanza
Mpendwa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili Igoma Akongo, habari zako, habari za kuamuka. Nafurahi sana kupata fursa hii ya kuwa nawe kwa kipindi hiki muhimu sana kinachotatua shida za unyumba. Ni kipindi cha Unyumba Unaodumu. Leo ni Jumamosi tarehe 8 Februari mwaka wa 2025. Tunashukuru Mungu ambaye ametupa fursa kufikia siku hii, na Bwana asifiwe kwa yale anayotutendea siku kwa siku, na tuzidi kumwomba azidi kuleta salama katika Afrika, katika ulimwengu. Radio Sauti ya Injili ambayo inatetea amani na salama, ni hiyo kabisa maombi yetu pamoja nawe. Ni mtumwa wa Yesu, mchungaji Ezra Kasereka Makoma, ambaye inakuwa kwa uongozi wa kipindi hiki cha Unyumba Unaodumu. Sipo peke yangu, ninakuwa na watumishi wa Mungu, Reverend Mathias Jonas Mushi na msaidizi wake, yaani mke wake mpendwa Jesia Manase Lema. Wapo nami hapa studioni, ni wao watatuhudumia. Lakini kabla niwakaribishe, niombe Baba Lora Mwema Kinyoma ambaye anakuwa kwa uongozi wa antena hii aweze kuburudisha kwanza kwa wimbo nimeuchagua wa ndoa, wimbo usemao ukisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumupata, vigezo vinakuwa vingi mno, ukubali namna hivyo. Burudika.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana,
Yuko wapi na tujue leo?
Huoni twaendana?
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana?
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi huoni twaendana?
Unaendelea kusikiliza Radio Sauti ya Injili Igoma Akongo kwa masafa ya 89.0 stereo. Unaweza kutupata pia kwa internet www.rsirdc.org. Karibu kwa kipindi kizuri cha Unyumba unao dumu. Ni kipindi cha ndoa, na gizi nimekuambia hapo mbeleni, tunakuwa na watumishi wa Mungu ambao wamejiandaa vizuri kwa kipindi hiki. Namuona Baba Reverend Mathias Jonas Mushi pamoja na mama mke wake Jinsia Manase Lema, wamejiandaa tena vizuri kwa kipindi hiki. Nisipokonye muda wao, Roho Mtakatifu aongoze. Tuna njaa, tusikie mashauri mazuri ya ndoa. Karibu wapendwa.
Ni siku nyingine tena Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni umetupa kwa neema tuendelee kusema maneno yako ya uzima. Tunajitakasa mimi na mwenzi wangu mahali hapa, mtangazaji, mitambo yote ya redio hii, pamoja na msikilizaji mmoja mmoja. Tunakusihi Mungu ukafungue masikio yetu ya ndani tukapate kukusikia wewe. Haribu chochote kilicho ndani yetu kwa msikilizaji mmoja mmoja kinachozuia nguvu zako zisitende kazi ndani yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie tuweze kukudhihirisha wewe katika maisha uliotujalia, kwa sababu mfalme wangu na Baba yangu wa mbinguni, wako wengi wanaotamani kufanya mazuri, lakini yamkini hawana tena uwezo kwa sababu ya afya na mambo mengine. Tufunike sote kwa damu yako katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana mama mchungaji. Somo linasema ni jinsi ambavyo ndoa inapaswa imdhihirishe Kristo kwa wengine, ndoa yeyote ile. Kipindi kilichopita tuliahidi pia kwamba tutaendeleza mazungumzo tuliokuwa nayo katika kipindi kile juu ya jinsi ambavyo tunaweza tukamdhihirisha Kristo hata katika mahusiano kati ya wakwe na wakwe au kati ya mtu na wakwe na kadhalika. Mama mchungaji, ukifuatilia sana utaona kwamba ndoa nyingi sio zile zinazokaa kwa amani. Ndoa zinazokaa kwa amani ni chache sana, na tunamshukuru Mungu kwamba zipo, lakini ndoa nyingi sio zile zinazokaa kwa amani. Ndoa nyingi ni zile ambazo zina malalamiko, zinalaumiana.
Hata majuto
Mama ni wengi sana pia utasikia anasema kama sio hao watoto ningejiua, ningeondoka.
au ningeondoka.
Na mwingine anasema ningefika mahali nataka kumuua mwenzangu. Mwingine anasema nataka niue kwanza watoto. Kumbuka tunazungumzia jinsi ambavyo ndoa inapaswa kumdhihirisha nani?
Kristo,
Kristo. Na kitu kingine kinachotokea wakati tofauti zinapotokea kati ya mtu na mke, ghafla jambo hilo linagusa wazazi. Na likigusa wazazi, kitu utakachokiona mara nyingi sana, kila mmoja sasa anarudi, kama sio kimawazo, ni kwa maneno na hata kwa vitendo kwa wazazi wake. Kijana anarudi upande wa wazazi wake, mke anarudi upande wa wazazi wake kuwaeleza matatizo.
wazazi wake
Na kinachofuata sasa, wakishaendelea hivyo, ni uhusiano mbaya tena kati ya mke na wazazi wa mume, na uhusiano mbaya kati ya mume na wazazi wa nani?
wa
Wa mke. Na kitafuata kitu kingine hapo ni mahusiano mabaya kati ya wazazi na wazazi. Unaona hiyo?
kabisa,
Na itaendelea, haitakomea hapo kwa wazazi na wazazi, hata na mashemeji na mashemeji, mtu na mawifi zake na kadhalika. Lakini chanzo ni nani? Ni mke na nani?
na mume
Na mume. Nilikuwa ninataka niombe hapa mama mchungaji, na Mungu atusaidie, na yule ambaye amepata neema ya kukisikiliza kipindi hiki, ninaomba upone kama una tatizo hilo, au usaidie wengine wapone.
apone.
Tatizo ni kubwa, alafu si kubwa tu, linatisha sana. Karibu unaposuluhisha ndoa, kitu utakachosikia, uhusiano wa mtu ulipoharibika na mume wake, tayari wakwe wameingizwa.
Kijana anaenda kwa mama yake, niseme wazi, wanaanza umbea. Huyu mke naye akiona kwamba mume ameenda kwa wazazi wake, sasa wanaongea sana, wanamsema rudi upande wa wakwe zake. Sasa unajua zamani ilikuwa mpaka aende. Sasa unajua kuna mawasiliano ya simu, na kwa sababu kuna mawasiliano ya simu, kwa hiyo simu utakuta saa nyingine zinatumika kupiga umbea, si ndio? Ndio sehemu kubwa inayokuwepo. Hebu fikiri kijana anapoondoka kwenda kukaa na mama yake muda mrefu, wanachoongea wanamsema mke wake, lakini usiku anakuja kulala na mke, sio mama yake, au anakaa na dada zake na kadhalika. Mke naye akipata nafasi, kama sio kwenye simu, akionana na wakwao, ni haya anayeyaongelea, mbali na marafiki. Utakuta tena huyu ana marafiki na huyu ana marafiki. Kama hapo hakuna mchezo kati ya timu kubwa zinazojulikana, yani ni kama mechi sasa, ni mchuano huko hapo, si ndio? Mchuano mkubwa sana. Una kitu ambacho unachokiona hapo, na utukufu wa Mungu hautakuwepo, ni utukufu wa Ibilisi. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 anasema nini mama?
Waraka wa kwanza wa Tesalonike mlango wa 1 mstari wa 7 anasema, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
Hebu fikiri, Makedonia ni upande wa huku kwa mume na Akaya kule kwa mke. Nini kinachofuata hapo? Kwa sababu hawa wawili kama tulivyosema, wakishaanza kuzozana, ghafla wazazi wanaingilia, na wazazi wasio na hekima. Nafurahi sana, kuna mama mmoja amenipigia simu, ananieleza jinsi ambavyo mtoto wake analewa na kumtesa mke na watoto. Mama yule anaeleza habari za mtoto wake mwenyewe. Huyu mama mimi nilimsifia. Kinyume chake mwingine angeeleza kwamba hata kama ameenda kwenye pombe ni wewe umempeleka. Hey, ni sijui na nini na nini. Ni maneno ya namna hiyo angeendelea. Na mimi ninajiuliza swali mama.
Mchungaji,
Hivi wawili wakishatofautiana, kwa nini wale wazazi wasiwe na hekima na busara wao wakabaki kusema hatuingii kwenye ugomvi wenu, sisi wazazi kwa wazazi tutapendana, tutawasaidia. Wazazi wa upande huu na wazazi wa upande ule washikane, haiwezekani.
inawezekana na ni baraka kubwa sana, na kwa waliofanya hivyo imesaidia kuliko ukaa upande mmoja kuona kwamba huyu wa mwenzangu mtoto ndiye mbaya tu.
Hey. Hey.
Imesaidia maana,
Na kuwaambia wazi kwamba sisi hatuingii kwenye ugomvi wenu.
na kwa sababu neno linasema kwamba heri wapatanishi watakapokaa pande mbili za wazazi wakatafuta kupatanisha wale watoto wao waliooana, hata Mungu anakuwa pamoja nao kwa sababu wamelitii neno wapatanishi.
Hilo neno wamesema heri wapata. Kwa hivyo wazazi wanaweza kutumika kuwa wapatanishi badala ya wachonganishi. Ili linawezekana kabisa, eh?
Inawezekana kabisa kabisa.
Badala ya kusema mtoto wangu anateswa, mtoto wangu anateseka, sijui na nini, si mtoto wangu anatoka hapa na huyu, sijui na nini na nini. Ni mambo ya ajabu sana mama. Hata ikitokea kutokea hakuzaa
Hapo ndo kazi, hapo ndo inatokea kasheshe. Na kwa walio
au amezaa wa aina moja.
wengi mara nyingi sana utakuta kwamba wale upande wa mwanaume ndio wanaanza kumwona huyo mwanamke ndiye ambaye hazai, kama vile hataki kuwa na watoto. Kwa hiyo badala ya kukaa pamoja na kumsihi Mungu ili ipatikane njia ya maombi ya kufungua, kama wa kike amefungwa au ni wa kiume amefungwa, mara nyingi sana wazazi wa upande wa kiume ni wachache wana hiyo neema. Na ndio maana tunatamani sana wazazi wa pande mbili wakishaoza watoto wao wamsihi Mungu awajaliwe wawe kitu kimoja kwa ajili ya kusaidia ndoa za wale watoto wao zijengeke, wawe kitu kimoja, washauriane, waombe na hata kusaidia ni vizuri. Hata kama kuna tatizo limetokea, ni vizuri yule mama upande wa mvulana anamshirikisha upande wa msichana, hata kama ni kwenda, wanaenda kwa pamoja kuona kinachoendelea. Lakini pia iko tabia moja ambayo ni ajabu, unakuta mama wa msichana kila wakati kiguu na njia anakwenda kwa binti yake, wala mama wa mvulana hajui kinachoendelea, kitu ambacho mara nyingi sana ni lazima kinaleta umbea, ni lazima kinaleta dosari. Mama mkwe wa msichana ni binti yake amejifungua kule kwa mume, anaondoka mwenyewe anakwenda kisirisiri. Mimi ninafikiri kwamba haina afya sana. Kwa hiyo kwa mambo ambayo ni vizuri wakashirikiana. Hata nakumbuka zamani zetu sisi, wakati ndio tunaolewa na dada zetu wanaolewa, tuliona kabisa kwamba kama wako nje ya pale kijijini mbali, anapojifungua mtoto unakuta kwamba upande wa mvulana anamfuata mama upande wa msichana, wanapanga safari, wanakwenda pamoja, na inapendeza na ina afya. Alafu pia inakuwa ni kama fundisho kwa wale watoto.
Si walivaa sare.
Kuna wengi walivaa sare ndio kwenye harusi. Sasa nikasema kwamba ni umoja, sisi ni ndugu.
Ile sare maana yake nini?
Sasa Sisi ni marafiki sasa. Kwa hiyo unakuta kwamba ukishaona msichana anafunga safari mwenyewe kuondoka mji huu kwenda mji mwingine kwa mtoto wake wa kike bila mama wa mvulana kujua, lazima liko jambo ambalo sio zuri kwa huyu mama anapoenda kwa binti yake kula alikolewa.
Tena hapo kwenye sare tutakaa kidogo, lakini wakati tunajiandaa kusema neno jingine hapo kwenye sare, mama, mimi naomba nishauri kitu. Wewe mama wa kijana, na mara nyingi nakuwa ni mama, sio baba, eh? Baba ni mara chache sana, mara nyingi ni mama, si ndio?
Mara nyingi.
Au dada. Anapokuja kwako kulalamikia juu ya mke wake, ukitaka kumweza, ukitaka kuiponya hii ndoa, mwambie naomba hilo jambo unalonieleza njoo na mwenzako.
Hapo sawa. Kama ana uhakika nacho atakuja.
Mwambie
Hana hakika.
nenda uje na mwenzako, mnieleze wote pamoja. Unaona hiyo? Na atakoma. Unaona hicho kitu? Kama umeamua kumsikiliza mpaka mwisho, mwambie nimekusikia. Naomba sasa uje na mwenzako na yeye nimsikilize. Si ataona kwamba lina maana. Vinginevyo hilo ulilosikiliza unanyamaza unaendelea, huo ni umbea. Sawa sawa.
Ndio.
Ningekuwa ni amri yangu mama, ile sare wanayovaa wale akina mama siku ya harusi ya watoto wao hawa wawili, ingekuwa ni amri yangu, ingeongezwa kitu kama sio kwenye liturgia ya kanisa, basi iwe ni interest ya mchungaji au kiongozi wa kanisa au wa ibada kuwaita wale wamama wawili, wawaambie mmevaa mavazi, mmependeza, mshikamane kuanzia sasa, mpendane, muwe marafiki.
Ya watoto wao.
Na jinsi mtakavyoshikamana mkawa marafiki, kwa sababu matumbo yenu ndio yamewazaa hawa, na bakisheni na hawa watakuwa nini?
Kitu kimoja.
Muwe marafiki. Si swala kuwa wazazi tu, na naomba mniongeze hilo neno hapo, msiwe wazazi tu, muwe marafiki na watoto wenu watakuwa marafiki. Na ndio sababu msisitizo katika ndoa haitoshi tu kumuita mtu mke mtu mume. Mke na mume wao vya marafiki.
Fiki.
Urafiki maana yake ni nini? Ni kwamba mnapendana moyoni, na la pili, hakuna lililoko moyoni mwako ambalo yeye halijui, si ndio?
Ni sawa kabisa. Na umfichi.
Umfichi kitu chochote. Na kama hivyo ndivyo tunasema hii ndoa kwamba ni lazima wao wawili wawe na umoja. Na kitu ambacho tunataka kusema, njia nyingine inatakayoleta ushuhuda kati ya mke na mume wakati mnatofautiana, na ile tofauti ikafika mahali ikaleta kutokuelewana, jifunzeni kukaa pamoja kuongea. Na mkijifunza kukaa pamoja kuongea mkamaliza, jitahidini mtu yeyote. Yaani mimi mke wangu jinsia, wewe nimetofautiana na wewe, alafu mtu wa tatu anajua kwamba tumetofautiana. Hiyo ni akili kweli?
Si akili.
Sio akili hata kidogo. Tumalize na tuhakikishe kwamba tumekaa pamoja, tumeyamaliza na yasibaki moyoni.
Ndio, ndio.
Kabisa. Na kwa sababu wengine wametawaliwa na mila desturi za ajabu, mila na desturi. Sasa mila zinakuja kwamba mimi ni mwanamume nyumbani, kwa hiyo mimi ndiye mwenye maamuzi ya mwisho, na kwa ajili hii nilichosema ndicho kitakuwa. Na utasikia mara nyingi sana mama anaponipigia simu mwanamume anaeleza habari ya matatizo ya ndoa yake. Nasikia mojawapo ya malalamiko, utasikia wanaume wengi wanaongea, hanisikilizi, unasikia, hakubaliani na ninachosema. Wewe umewekwa hapo kusema tu, amkai mkaafikiana pamoja, wewe unatoa amri tu, asipofanya sasa unasema kwamba hafanyi. Na ndivyo wanaume wengi wanavyosema. Mila, tamaduni tena za ajabu. Au wengine kama wametawaliwa na usasa, masuala ya usasa ya mitandao, kama ambavyo sasa utakuta mwingine yuko kwenye TV tu, wengine wamekwenda mpaka na kwenye picha chafu. Mitandao imekuwa badala ya mwenzi, usasa umekuwa badala ya mwenzi. Alafu kusemana, mke anamsema mume nje, mume anamsema, mpaka mwingine anaenda kukutana na hizo habari walizosemana. Ndio. Au unaweza kukuta kwamba nyumba hii ina maringo, ina kiburi, wanajiona aidha mmoja au wote wawili. Kwa hiyo sio picha nzuri kwa wengine, na ndivyo watu wanavyowaona.
Kwa wengine
Na utakuta ndoa nyingine kama sio mmoja au wote, wanajiona wako juu, hawathamini watu, hawathamini watu wengine, wanajiona ni wao tu. Hiyo sio shuhuda. Hata kama Mungu amewapa elimu, Mungu amewapa maarufu, Mungu amewapa mali, shukeni, mdhihirisheni Kristo. Ni neema kwamba mko hivyo mlivyo. Hii ni ajabu, kama tulivyosema kwenye kipindi kilichotangulia, mpaka ifike mahali mtu una ujasiri wa kutukana mwenzi wako, mpaka na mdomoni mwako unatamka kuwatukana wakwe waliomzaa. Hivi unajua kuna Mungu? Hata hofu ya Mungu hii sio vizuri kabisa. Na inawezekana kwamba wakwe hawa na wao wakawa wamepokea hizo habari, wakapokea isivyo, Watu nashauri, tunasema mara nyingi sana, jengeni utaratibu wa kila mtu kuwapenda wazazi wa mwenzake na kuwafanya wazazi wake, na hata kama ikiwezekana kuna kuwapelekea msaada, mke apeleke msaada kwa mume na mume apeleke msaada kwa nani?
sivyo. Upande wa kwa mke
Kwa mke. Mmeshakubaliana tuna kiwango hiki, hizi pesa zitaenda upande huo, apeleke kwa wako wa mume, apeleke mke wa mke, apeleke mume. Hicho kitu ni kizuri sana. Na wewe umeenda kwenu, umeenda kukutana na mama yako, tangu ulipokaa naye muda wote mlipoongea, kama kutatokea maongezi yoyote ya ndoa yenu yawe ni mazuri na kumsifia mume wako, mke wako na kadhalika. Habari nyingine yoyote ya kumsema mwenzako, ni mama yako, ni ndugu, ni wifi, nani, mwambie hapana. Sasa hapo hayo ni yananuhusu mimi na nani?
na mwenzi wangu.
Mwenzangu, haya hawahusu. Oh, sijui mbona na sasa hamjazaa watoto, jina langu halijatajwa, mbona hakuna hiyo kitu. Huo ni umbea. Na wazazi wajue pia kwamba wana uwezo wa kushauri, si kuagiza. Watoto wakishakaa kwao, achana habari ya kusema ni watoto, wameshakaa kwao, Mungu atawaongoza na watapata ushauri kutoka sehemu mbalimbali, na ninyi ni washauri. Kitu mnachofanya, kama mmoja amekuja kwako anakuambia kitu, mwambie na mwenzako aje. Sio kumkubalia mmoja anakueleza wewe na wewe unakubali. Mwambie nenda uje na mwenzako nisikilize hiyo habari. Habari ya kufeva mmoja na kuacha mwingine, huo moja kwa moja tutauita ni umbea, tena umbea wa kiwango cha juu sana. Ndio mama.
Asante sana baba mchungaji. Nakumbuka zamani sana tukiwa watoto tulikuwa tunasikia maneno haya kwamba kama mama wa msichana aliyeolewa akawa anakwenda kwa sirisiri kwa binti yake mara kwa mara. Kwa na msemo walikuwa wanasema kwamba huyu mama anataka kumfundisha msichana wake uchawi au nini. Walikuwa wanapenda kusema hivyo kwamba anakwenda kumfundisha ushirikina. Kwa nini anakwenda kwake kila siku? Kwa nini kila wakati anaondoka mjini anakwenda kule? Mtu anasema wazi kabisa, huyu yamkini kuna jambo, ni uchawi anataka kumrithisha au ni nini? Kwa hiyo unakuta kwamba mara nyingi wamama wanaoelewa wenye hekima walikuwa hawaendi kwa binti yake alikoelewa bila mama mwenzake, kwa sababu kulikuwa na msemo kwamba anapoenda peke yake anaenda kufundisha binti yake uchawi, walizoea kusema hivyo, au ushirikina, au anampelekea mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo zamani hizo ilisaidia sana akina mama wengi kujiheshimu na kuwa na hekima wakati wanapotaka kwenda. Hata kama amejifungua alikuwa haendi mwenyewe, anakwenda na mama mwenzake upande wa mvulana.
Labda tungependa kusema neno hili hivi: wewe mama mkwe, kwa maana ya mama wa kijana, kuna wakati unajisikia kutembea na huyo mpora mke wa watoto wako, mnatembea naye, mnaenda naye mahali fulani kama marafiki, mnaenda kusalimia eneo fulani, mnaenda labda mahali fulani, wakati ambapo mazingira yameruhusu kwenda hivyo, au mnakaa pamoja mnazungumza kama mtu na mtoto wake. Unaona hicho kitu?
Inapendeza
Je, wewe kijana unapoenda kule kwa wakwe, kwa maana ya wazazi wa mke wako, una mazoea ya kwenda kule au unaenda kama mgeni, kama mtu baki, alafu unatimiza ule msemo, kuna mazingira yamekulazimisha kuja?
kuliko oa, kwa sababu kuna tatizo hasa unapokuwa kuna tatizo la shida, msiba na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unaenda kama mgeni. Lakini ulipokuwa unatafuta mke huko ukuwa mgeni, ulipokuwa unatafuta chema huko ukuwa na ugeni. Lakini sasa imefikia mahali hali imebadilika. Hapana, haviendi hivyo. Lilo swali tulilouliza hili kwamba umoja wa wazazi, umoja wa ninyi wanandoa utafanya hata na wale mashemeji na mawifi nao watakuwa kitu kimoja. Unaona hiyo? Tena mpaka ifike mahali mama mkwe wa upande wowote, baba mkwe upande wowote, wifi, shemeji yoyote atakavyoona jinsi mnavyoishi wewe na mwenzako, anasema hawa mtu usiweke hapo
Mdomo
usiweke hapo mdomo. Hawa watu wanaelewana, wanashikana, usiweke hapo mdomo. Na kwa ajili hii linakuja sasa swali la jumla. Jumla unayetusikiliza wewe mwanamume, uwe mwanamke, huwa unamsemaje mwenzako mahali ambapo hayupo lakini imetokea jambo linalomhusu? Unasemaje juu ya mke wako, juu ya mume wako mahali ambapo hayupo lakini kuna mazingira yameleta jambo linalomhusu mke wako au linahusu mume wako? Unazungumzia mazingira gani? Ni vipi unapoeleza mtu mke wangu anaumwa? Hebu tofautisha na mtu mwingine, au mtu mwingine anataka na mtu anambia, bwana, yani hata na mimi najisikia vibaya bwana, mpenzi wangu anafanya nini?
anaumwa,
Anaumwa. Mke wangu anaumwa, mume wangu anaumwa. Yani mnombee tu bwana Mungu. Yani inagusa. Umetoka huko nyumbani bwana, mke anaumwa, mume anaumwa. Kwa Kumbe unafurahia eh? Ni vipi inapolazimika kuwa hivyo? Unamnenaje? Unamuinuaje? Kazini wanakusikiaje? Unapokaa katikati ya watu wanakusikiaje? Mpaka mnaenda kwenye sherehe, kila mtu anakaa mahali pake, wengine wanavyokaa kanisani, huyu mke huku na huku, sijui malaika akileta baraka agawe. Watoto wanajifunza nini? Ndivyo lazima tujiulize hayo maswali. Hivi fikiri vizuri kabisa, kwa namna moja au nyingine utamaliza kumchukia huyu mume wako au mke wako, lakini usiku mko pa sasa.
Mko pamoja.
Mbona hauko tena na wale wazazi? Mbona hauko tena na yule dada yako ulikuwa unamsema naye mwenzi wako? Imekuwaje sana sasa? Hebu tujaribu kujenga kitu kinaitwa urafiki pande zote mbili. Hebu mama wa upande huu na mama wa upande huu wawe marafiki, baba wa upande huu na baba wa upande huu wawe marafiki. Chema sasa ni vema, ili kutokana na hapo tunasema Kristo atafanya nini mama?
Atadhihirishwa vizuri.
Atadhihirishwa. Kristo atatukuzwa, na utukufu wa Mungu utafanya nini?
Mm.
Utaonekana. Unajua mama, Mungu ana uwezo mkubwa sana, sawa sawa, mradi tukimfungulia milango ya kutubariki, mradi tu tumfungulie Mungu wetu milango ya kutubariki.
Mm. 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 Mm.
Ana uwezo wa kutulisha, ana uwezo wa kutunywesha, ana uwezo wa kutuvisha, ana uwezo wa kutupa elimu, ana uwezo wa kutupa mali na umaarufu. Tena mama, hebu soma hapo Mithali 12 na mstari ni ule wa kwanza, na neno la Mungu linaonyesha wazi kabisa hapo jinsi ya kujenga nini?
Mm. Jina.
Kujenga jina.
Methali 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Kwa hiyo tujenge nini?
Jina
Hivi mama, ukitaka kuanza kujenga jina, kumbe kitu cha kwanza nikitaka kujenga jina, nikitaka kufaulu vizuri, nianze kwa Mungu. Nijenge kwanza jina kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Nipate kibali kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Nikishapata kibali kwa Mungu, nikajenga jina kwa Mungu, cha pili nijenge jina kwa mwenzi wangu kabla sijajenga kwa watu wengine. Na sasa ndio hapo litatoka vizuri kweli, manake huyo Mungu ndani yako atadhihirisha huyo mwenzi wako mliokaa naye vizuri. Ebu mume, mke, jenga jina kwa mwenzako. Usimfanye mwenzako akudharau moyoni, anajuta nitoka wapi, eti na mimi nimeolewa, eti na mimi nimeoa. Hebu fikiri, unakaa na mwenzako, na hizi ziko ndoa za namna hii, na namshukuru Mungu kwamba zipo. Mtu anakaa mahali anasema, Mungu uliyenipa mke huyu, uliyenipa Jesie, naona hii kitu. Alafu si tu kwamba anasema mdomoni, usimfanye tu aseme mdomoni, kwanza asemee moyoni, si ndio?
Amen.
Asemee wapi?
Moyoni.
Moyoni. Yaani huko moyoni anasema, jamani, yaani neema niliyopata kumpata huyu mke, kumpata huyu mume, e Mungu. Unaona kitu cha ajabu?
Mm.
Sasa hatua nyingine ndio inakuja kudhihirisha kutamkia mdomo na baadaye na vitajijenga kuwa tabia ambayo hata watu watakuwa wanashangaa.
Mdomoni. Tendo vyako
Hivi ni lini utakuwa na nyumba ya namna hiyo? Au ni hivyo unakutana na mtu anasema, kwenye usichana wangu nalijitunza, nikajitunza vizuri sana, nikafikiri kwamba nitakuja kufurahi kwenye ndoa, nimefika sasa kwenye ndoa, naona mateso tu, nawaza jinsi ya kuondoka hapa, sijui na vitu na vitu gani. Nisikilize vizuri. Inawezekana hata Mungu amekuleta kwenye mazingira ya namna hiyo, unaweza bado ukajenga jina kwenye mazingira hayo. Inawezekana. Ila sasa itabidi kumsikiliza Mungu. Ndio sababu nimesema jenga kwanza jina kwa nani?
Kwa Mungu
Muamini Mungu. Alafu jenga jina kwa mwenzako. Kuanzia pale kitandani, chumbani, sebuleni, nje, mpaka kila mahali. Yaani maana yake ni nini? Hata wakati mwenzako anafanya kosa au wewe ukafanya kosa, kosa lile halitaonekana lina uzito kama uzuri mlio nao. Na kwa sababu kuna namna mmejijengea jina, kuna namna ambavyo mmejijengea sifa ninyi wawili, tofauti hazitakosa kuwepo, maanake ni sio malaika, ni wanadamu, lakini zitakuwa hazina nguvu, zitaisha haraka tu. Wewe jifunze kuweka upendo wa Mungu hapa juu, alafu hapa chini ya upendo wa Mungu weka upendo wenu wawili, alafu chini ya upendo wenu wawili madhaifu yenu. Kwa hiyo madhaifu yanagandamizwa na upendo wenu, upendo wenu unagandamizwa na upendo wa Mungu. Kila kitu hapo kina. Hebu nirudie tena neno hili: mume jenga jina kwa mke, mke jenga jina kwa mwenzako, na nitakupa vigezo ambavyo vitaonyesha umejenga jina kwa mwenzako.
kwenda vizuri.
Ni hivi vifuatavyo.
Ndani yake kitu cha kwanza atakuwa anamshukuru Mungu kukupata, atakuwa anafurahi kukupata, na atakuwa anasema, na hawezi kuficha, atasema tu, na inawezekana akawa anasema mpaka na mbele ya nani? Mbele ya watu, anasema uzuri ule, maana mmejenga jina. Lakini huwezi kujenga jina hivi hivi, jina linajengwa na maneno na vitendo.
Mm.
Hivi jiulize mume, unamhitaji mke wako? Unatumiaga lugha ya namna gani unapomwambia kitu? Unatumia lugha ya namna gani kumwita ili kumtuliza hata wakati ambapo anaumwa au amepata shida?
Mm.
Lazima uombe kwamba kuna mazingira ambayo yanakusaidia kujenga jina kwa mwenzako. Hata ukajenga jina nje, kama hujajenga kwa mwenzi ni kazi bure. Alafu si kujenga jina kwa mwenzi tu, jenga jina kwa Mungu kwanza, alafu jenga jina kwa mwenzi wako. Unaona hicho kitu?
Mm.
Utashangaa hata umejijengea jina mwenyewe. Na kwa mantiki hii hakuna kitu kizuri kama vile unaona. Ndio sababu nimekuambia viko vigezo ambavyo utaona kabisa. Hebu fikiri mwenzako anakuambia nimeshindwa hata kula nikikusubiri.
Mm.
Hebu fikiri mwenzako anakuambia yani tena nilifika mahali nikalazimika kula lakini sikutaka, si ndio?
Mm.
Hebu fikiri mwenzako anakuambia yani leo nimekaa kazini ni wewe nakuwaza tu. Unasikia hicho kitu?
Mm.
Hebu fikiri mwingine anasema yani aisee inakuwa hata nikitaka kuondoka hapa nyumbani naondoka nafika hapo narudi, naomba nafika hapo narudi. Kama unakumbuka ile mmoja alimwambiaje mwenzake, hivi umeniloga au nini? Mbona nikitaka kuondoka hapa siondoki?
Mm.
Unanisikia hicho kitu?
Mm.
Lazima tujiulize vitu vya namna hii. Ni lazima tujiulize vitu vya namna hii. Umejenga jina kwa mwenzako. Unaona hiyo? Hivi wewe umerudi nyumbani, umekuta mke wako hana raha. Wewe fulani umerudi, au wewe mke umeona mume wako amefanya nini? Amerudi hana furaha.
Amerudi.
Unatumia mbinu gani kuhakikisha sasa anapata furaha na unamwondolea ile huzuni? Aidha inawezekana tena huzuni imetokana na wewe au basi haikutokana na wewe, mazingira mengine yamemletea. Kuna namna utakavyomapproach na utashangaa umejijengea jina. Nilikuja sina amani, lakini nashukuru mke wangu amenipokea vizuri, amenijibu vizuri. Tena nilikuwa mmoja yeye alikuwa amechangia mimi kosa hiyo amani, lakini ametumia akili na hekima. Yaani alivyoniita, alivyonijibu na kuniomba msamaha, yaani vilivyoisha. Na mjifunze mkiombana msamaha imeisha. Shukuru hata unapata mtu akukuomba msamaha. Tukishangaa watoto wanashangaa tu. Alafu unajua nakuta zinaandika. Kitanda kinaandika, kitanda kinaandika, na hii iko kwenye Biblia. Ibrania 13 mstari wa 4 anasema na malazi yawe nini?
Yawe safi.
Safi. Wazinzi na waasherati Mungu atahukumia adhabu. Manake kumbe kitanda kinaweza kikachafuliwa na uzinzi na uasherati. Kama kinachafuliwa na uzinzi wa uasherati, kitabarikiwa pia kwa maneno mazuri, kwa vitendo vizuri. Naona kitu cha namna hiyo. Na hapo ni jambo linalowezekana. Karibu mama.
Asante sana baba mchungaji. Ulipokuwa unaongea habari ya kuanza na Mungu ili Mungu akupe kibali chako wewe kama wewe mke, kama wewe mume, ili uweze sasa kumdhihirisha Mungu aliyeko ndani yako kwa mwenzi wako na kuweza kumbadilisha. Nimesikia ndani yangu kutumia hii Methali ya 31, jinsi ambavyo mke na mume wanaweza kumdhihirisha Mungu aliyeko ndani yake. Kusoma ile Methali 31 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 12. Kwanza hapa anaongea habari ya mke mwema. Ina maana kwamba huyu mke amekuwa mwema katika maisha yake, na kwa kuwa amekuwa mwema katika maisha yake, maandiko yanamsema vizuri sana. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, yaani yeye ni zaidi ya madini ya thamani. Sasa moyo wa mumeo humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Amekuwa mwema kiasi kwamba amedhihirisha wema ulioko ndani yake, amedhihirisha uungu ulioko ndani yake, mpaka mume wake anamwamini. Kwa hiyo ameanza yeye kujitengeneza, mume wake akamwona Mungu ndani yake, akamwamini. Tena akaendelea akasema, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Ina maana kwa sababu ya ule udhihirisho wa Mungu ulioko ndani yake, unakuta kwamba anatendewa mema, anatenda mema, anatoa yaliyo mema, huku anamdhihirisha Mungu wake kwa kutoa yaliyo mema ndani yake. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba huyu ni mke mwema ambaye anamdhihirisha Kristo mpaka anakuwa mwema, na wema wake unatoka nje yake unaonekana kwa mume wake, na mume wake anajibu ule wema kwa kumwamini. Ukiendelea mbele kwenye mstari wa 23, ule mstari unaosema mumewe hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hapa sasa Mungu wa hii ndoa Mungu wa huyu mke ambaye anavyomtunza mume wake, anavyomweka mume wake, mume wake anavyotoka akiwa na nuru ya Mungu, mume wake anavyotoka na amani ndani ya nyumba, mume wake anavyotoka akiwa ndani ya uwepo wa Mungu, walioko nje wanatambua kwamba huyu hakutoka mahali penye vurugu, ametoka penye amani. Maana ametoka ana amani, ana furaha, amechangamka. Kama ni kuvaa amevaa vizuri, na hata atakavyokuwa anachangia na penye wazee wenzake wanaona kwamba huyu mtu iko kitu ya Mungu ndani yake. Na hii haisia kwake mwenyewe, lazima kuna mwenye mchango, na mwenye mchango ni mke wake. Tena ukiendelea kuangalia mstari ule wa 28, huyu mke mwema ambaye anamdhihirisha Mungu aliyoko ndani yake, haikuishia kwa mume tu kwamba mume ametambua. 28 anasema wanawe huondoka na kumuita heri. Yaani mpaka watoto wanaona Mungu wa mama yao, wanaona kilichoko ndani ya mama yake, mpaka wanasema mama yetu ni waheri. Asante Mungu kwa ajili ya mama yetu. Asante Mungu kwa kutupa huyu mama. Asante Mungu kwa kumtunza mama yetu. Watoto wanamuona ni heri. Napoongea hapa natamani na mimi mwanamke nayeongea hapa, na wewe mwanamke mwenzangu unayenisikiliza hapo, nifike mahali pa kutamani na mimi kuwa mke mwema, ili mume wangu, watoto, watu wa nje kokote mume wangu anakopita, anakofanya kazi, anapokutana na watu, waone Mungu alioko ndani yetu. Hapa watoto wake wanamuita heri, watoto wanamshukuru Mungu, watoto wanamwombea. Je, mimi na wewe ndivyo nilivyo? Nadhihirisha Mungu ndani? Na mumewe naye anamsifia na kusema, mstari wa 28b na 29. Mumewe naye humsifia na kusema, ni mume ambaye ameona kilichoko ndani ya mke wake, amemwona Mungu ndani ya mke wake, ameona hakika hapa nina almasi, nina zaidi ya lulu. Anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita. Huyu mume amefika mahali ambapo anasema hakika Mungu nakushukuru kwa kunipa huyu mke, maana kama si huyu mke ningekuwa namna gani? Kwa hiyo anaona kwamba jinsi alivyo ana kila sababu ya kumsifu mke wake anayemwelezea. Kwa hiyo unamdhihirisha Mungu aliyoko ndani yako, kama ambavyo mtu anasema kwamba anza kutafuta kibali kwa Mungu, kile kibali sasa kitapita kila mahali kikionyesha. Mstari wa 30 anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sijui kwa nini methali hii inazungumzia habari ya mwanamke tu. Mimi nataka niseme kwamba ukiangalia kwenye Biblia maswala ya ndoa na familia, utaona jinsi ambavyo mwanamke amepewa majukumu mengi makubwa. Na hapa anasema kwamba mwanamke atakayesifiwa, mwanamke ambaye atamdhihirisha Mungu kikweli kweli, sio mwanamke mwenye kujipamba kama ambavyo tunafikiria, sio mwanamke ambaye anatoka aone jinsi alivyo mzuri, alivyo sijui kitu gani. Ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu, ni mwanamke ambaye anatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili Mithali 8:17 ikawe kwamba na wapenda wala wanipendao na wanaotafuta kwa bidii wataniona, tutamwona Mungu. Na Rumi 8:28 anaposema Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hebu Mungu atusaidie sisi wanawake, atusaidie sisi wake wa ndoa, tuweze kutafuta kibali kwa Mungu, tumdhihirishe Mungu ili na ndoa zetu zikamdhihirishe Mungu mpaka na watoto wetu.
Asante sana mama mchungaji. Mimi ninachosema ni hiki kwamba Mungu atashuka kukaa ndani ya familia na ndoa hiyo hiyo ambayo imemdhihirisha Mungu atashuka, atakaa, atafanya makao. Biblia imesema katika Isaya 57 mstari wa 15, Mungu aliye mtakatifu akae mahali pa juu. Unasikia eh? Anakaa pale pamoja na nani? Na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Naomba hapa niseme hivi, atatoa thawabu nyingi na zawadi nyingi, lakini nitaje chache. Unanisikia?
Amen.
Mungu atatoa mali, umaarufu, atawapa elimu, atawapa kila kitu. Lakini kitu cha kwanza atawapa jina zuri, kama tulivyoona katika Mithali 22 mstari ule wa kwanza, anaposema nini kwenye Mithali 22 mstari wa kwanza?
Kwanza Methali 22 ule mstari wa kwanza, neno linasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Yeah. Jina kwanza, Mungu anawapa jina. Mungu atawatangaza. Sasa amesema nitawaheshimu. Yohana 12 mstari wa 26, Bwana atakuheshimu, si ndio?
Ndiyo anasema,
Kwa hiyo kwa kifupi tuseme tu kwamba Mungu atawaheshimu, si ndio?
ndiyo.
Atawapa jina, mtajulikana. Yaani ninyi wenyewe hamhitaji kujitangaza, Mungu atawatangaza. Ni sawa eh?
Yohana 12 ule mstari wa 26.
Alafu Ukisoma katika Zaburi, Mungu anawapa maisha marefu. Sio kwamba inakuwa hivi hivi tu, Mungu anawapa maisha nini?
Marefu.
Hebu soma Zaburi hapo ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema nini?
Zaburi 103.
Anawapa maisha marefu.
Zaburi 103 anasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Ehe.
Huo ni mstari wa kwanza, nafsi inapomhimidi Bwana. Mstari wa tatu anakuambia akusamee maovu yako yote,
Mnasamehewa maovu yenu. Ehe.
akuponya magonjwa yako yote yote.
Mnaponywa magonjwa. Ehe. Ehe. Mhm.
Mstari ule wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Mm. Eh. Eh. Unaona hiyo? Anawarudishia mpaka na nguvu, zawadi hizo. Haya, sikiliza tena 92 mstari wa 12 hadi 14, anavyowarudishia mambo ya ajabu kwa sababu mmemcha.
Zaburi ya 92,
Mstari wa 12 hadi 14.
mwenye haki atasitawi kama mtende,
Kwa sababu mmekuwa wenye haki. Ehe.
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Unaona hiyo?
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Ehe. Ndio.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Akioni. Naona hiyo miaka 100 na nini?
120.
120 imetajwa kwenye Mwanzo 6 mstari ule wa 3. Alafu Zaburi ya 71 ana malengo nao. Hata waweka hivyo tu, Mungu anakuwa na malengo na ninyi. Malengo atawapa Mungu atakuwa na malengo. Zaburi ya 71 mstari wa 17 na 18.
E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu,
Ndio, tangu ujana huko huko umenianzishia huko maisha. Ehe.
nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo,
Au unaona hiyo, unafanya kazi ya kutangaza miujiza ya Mungu. Ehe.
na hata nikiwa mzee mwenye mvi.
Na hapo anaposema kutangaza, unatangaza hata kwa maisha. Ehe.
E Mungu, usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakaye kuja uweza wako.
Ndio. Anaona. Naona hiyo. Kwa hiyo Mungu anatuweka tuwe watangazaji wa nini? Na tunatangaza kwa vitendo, alafu tunatangaza kwa maneno. Maana Mungu atatupa ulinzi, uponyaji. Naona hiyo. Na wengine watayaona hayo na kuitia tamani kupitia hiyo ndoa. Unaona hiyo? Na hapa ndipo nataka niseme, mama mchungaji, hebu tumshuhudie Kristo hata kwa maisha yetu. Na ndio sababu napenda bado nirudie neno hili mama. Watu wanakwenda kumwabudu huyu Mungu, wanaenda kukaa mbalimbali kanisani kimila badala ya kukaa pamoja. Je, mke na mume wanaoketi kanisani kila mtu mahali pake, ibadani kila mtu mahali pake, si wanadhihirisha walivyofarakana huko nyumbani, si ndio?
Ndiyo.
Na kama je, hii ni kielelezo kizuri kweli?
Hapana.
Huku ni kumwaibisha Kristo aliyesema mume na mke ni mwili mmoja, ni nyama kwa mfupa kwa alichochunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini?
Hapana. Nyama. Fupa.
Asikitenganishe. Kwenye Mwanzo 2:23-24 ni nyama kwa nyama. Hebu mama malizia ni Mhubiri 4 mstari wa 11 na 12 anasema nini?
Mhubiri 4:11 na 12. Tena wawili wakikaa pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Naona hiyo eh? Wawili wakikaa pamoja wanafanya nini? Naona hiyo kitu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nataka niseme kwamba kwa kweli Mungu naye akidhihirishwa anatoa zawadi.
Asante sana baba mchungaji, ninashukuru kwa ajili ya somo hili. Nilikuwa natamani tu msikilizaji wetu apate kusikia kwamba yako mambo ambayo tunafanya na kufanyiana tunaona kwamba ni haki, ni sawa tu. Lakini kulingana na somo hili utajua kana kwamba badala ya kumdhihirisha Mungu aliye mweza wa yote, tunamdhihirisha shetani na mapepo ambayo yametawala mioyo yetu na maisha yetu. Kwa mfano, watu wanafanya mambo wanaona ni sawa tu. Wanandoa wanauana au mwanandoa anajiua.
1, 2,
Huu ni udhihirisho kabisa kwamba hakuna Mungu ndani ya huyu mtu au ndani ya hii ndoa. Swala wanandoa kudai talaka, swala wanandoa kupelekana mahakamani na kushtakiana kwenye vyombo vya habari, hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba hatuna Mungu ndani yetu.
haya.
Ndio maana tunalipinga neno lake na kutafuta kuachana au talaka. Swala lingine ambalo tunalifanya hatuoni kama tunadhihirisha shetani na mapepo yaliyoko ndani ni Ni swala la kutelekeza watoto wetu. Tumeambiwa tuwalee katika njia ipasayo. Kwa hiyo tunapowatelekeza na kuwanyima haki za msingi, hatumdhihirishi Kristo.
Hata wanaoachana mke na mume ni sana kutelekeza watoto.
Tena jambo lingine, ndani ya ndoa wako wanandoa ambao mmoja anahama nyumba anaenda kupangisha nyumba, ni udhihirisho kwamba hakuna Mungu ndani ya hiyo ndoa. Au anahama chumba anahamia chumba kingine. Wengine mpaka wanadiriki kuhama chumba cha ndoa, anahamia chumba cha watoto, unaeleza nini watoto? Mwingine anahamia chumba cha mfanyakazi, unaeleza nini mfanyakazi? Hapo Mungu hayupo. Wengine ni kutoa siri za mwenzi au siri za ndoa nje. Huu ni udhihirisho wa kwamba ndoa hii imekaliwa na mapepo, hakuna nguvu ya Mungu ndani ya hiyo. Swala la kumlalamikia mwenzi kwa rafiki zako au kwa watoto au hadharani, mtu yuko hata kazini pale unakutana anaongea tu matatizo ya mume wake au ya mke wake, na maana kwamba hamna Mungu ndani. Ugomvi wa mke na mume wakati mwingine huko hadharani mpaka na watu wanajua kwamba wanagombana, wanapigana na vitu kama hivyo, inaonyesha kwamba hakuna nguvu ya Mungu ndani. Au wengine wanagombana ndani kwa ndani wenyewe, ni kwamba hakuna Mungu. Tunachotamani hapa ni kuhakikisha kwamba tumsihi Mungu atujalie kwa kila tunachokifanya, tunachokiwaza, tunachofanyiana, vimdhihirishe Kristo. Kwa maana tutakapokaa vizuri, ni wazi kwamba tunadhihirisha kwamba Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anatuwezesha. Tena Mungu yuko nasi na sisi tuko na yeye, tuko uweponi mwa Mungu. Na narudia kumalizia nikisema kwamba Methali 31 kuanzia mstari wa 10 ameongea habari ya mke mwema. Je, mimi na wewe mke wa ndoa, sisi ni wema? Mungu atusaidie sana wanandoa, tufikie lile kusudi la Mungu na Mungu wetu akadhihirike, na anapodhihirika anatupa thawabu.
Bwana Yesu, nakuomba sana Bwana Yesu, jalia ndoa hii iliyotusikiliza, mtu huyo aliyetusikiliza, tujalie na sisi kuwa na umoja wa ajabu na upendo. Pale tulipofarakana, tujue kwako inawezekana kurudiana. Tunahitaji maamuzi, tunahitaji kujenga jina kwanza kwako. Tunatubu pale ambapo tumekuaibisha na jina lako limetukanwa kwa ajili yetu wanandoa, katika jina la Yesu. Tunakushukuru mno kwa ajili ya familia hii, jinsi unavyoibariki na kuitunza. Tunatubu pale ambapo wamekuwa wanyonge na wadhaifu wa kukupa sifa na kukutumikia wewe na kukudhihirisha uliyewapa zawadi hii ya ndoa. Na sisi tunajiachia kwako Bwana Yesu, tukiomba waliosikiliza neno hili si tu wabadilike, maana kubadilika ni muhimu, lakini maisha yao yawe taa na nuru kwa wengine. Wazazi wapendane, si kwa sababu vijana wao waliooana wamefarakana na wao, waendelee hivyo ili waweze kuwatunza, na mawifi na mashemeji, na vijana hawa wawili waliooana waweze kuunganisha ile familia. Wajalie kwa viwango vya juu sana Mungu watu hawa, ili waweze kuihubiri Injili na kueneza habari njema. Tena hata pia watu hawa wanaweza wakawa chachu nzuri ya kuwa walimu wa kufundisha mafundisho ya ndoa kwa wengine kwa vitendo na kwa maneno. Na ndio sababu tunawaombea pia hata hawa na wengine washirikiane na sisi kuombea huduma hii, washirikiane na sisi kupeleka ujumbe huu kwa wengine, washirikiane na sisi hata kutuombea na kuombea vipindi na kazi hizi. Na wengine pia kama wanavyosikiliza vipindi hivi waguswe pia kuchukua wajibu wao wa kuchangia vipindi hivi na gharama zake, wawaze hilo pia. Na wale walioweka nadhiri wawe waaminifu. Tuna wabariki wale waliojitoa kuombea nguvu zinazotoka kwa na baraka za pekee katika jina la Yesu. E Mungu wetu, Baba yetu na tumaini letu, tunaomba katika jina la Yesu, chochote ambacho mtu huyu amekipata katika mafundisho haya kisiishie hapo, akifanyie kazi, aende afikiri, akutafute wewe, ajue pia kwamba aliyekwisha kusikia na kujua atadaiwa mengi. Maisha yake yawe mfano kazini, nyumbani, barabarani, kanisani, popote alipo, maisha yake yawe mfano, ndoa hiyo ipate kuwa mfano, mahali ambapo hata watoto watafurahi na kusema asante Mungu kwa sababu nimezaliwa na hawa wazazi, na wazazi waseme tumezaa, asante kwa sababu vijana wetu. Maana wako wazazi pia wanaokufa mapema kwa sababu ya matatizo ya vijana wao katika ndoa zao. E Mungu wa mbinguni, Baba wa utukufu, neno lako hili lisipite bure, lilete mguso wa ajabu Kwa watu walio wengi. Mtu awe tayari kubadilika akijua hakuna neno, nukta wala koma ambayo haitabarikiwa kwa wale waliofanya vizuri au haitahukumiwa kwa waliofanya vibaya. Maana wengine hawajui kwamba kuna thawabu na kuna adhabu. Katika jina la Yesu tunaomba baraka zako, hata sisi endelea kututia nguvu za pekee, redio hii, watumishi hawa, hata na wengine. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Mume nawe mke, sisi ni chanzo cha usalama. Mume nawe mke, sisi ni chanzo cha usalama.
Aiye tunapo mainji ayoyo tunapoishi tunapo taifa tunapo majamaa aye tunapo mainji aye tunapo taifa.
Mume nawe mke, sisi ni chanzo cha usalama. Mume nawe mke, sisi ni chanzo cha usalama.
Mungu tumika kweli tukimcha yeye, tukimcha hai maisha hakika. Mungu tumika kweli tukimcha yeye, tukimcha yeye maisha.
Ni mwanadamu ndiye anayeharibu mpango wa Mungu kutumika naye maishani. Ni mwanadamu ndiye anayeharibu mpango wa Mungu kutumika naye maishani.
Ni kwa sababu ameshindwa kuviongoza Vitu vile amemuacha yule baba kiwelewele, amewacha yule baba pumbafu yo. Ni kwa sababu vitu vile amemuacha yule baba kiwelewele, amewacha yule baba pumbafu yo. Ayoyo, ayoyo, ai,
Bwana Yesu asifiwe. Mazuri kabisa. Shida za ndoa nyingi zinapata suluhisho unapokuwa mwaminifu kufuata mafundisho haya ya ndoa, unyumba unaodumu, kutoka watumishi wa Mungu ambao wamekuwa na zawadi kabisa. Mungu amewapa zawadi ya kutupatia mafundisho mazuri. Mathias, Reverend Mathias Jonas Mushi na mama mke wake Jinsia Manase Lema. Mambo ni mazuri, sitaongeza mengi nikisema ubarikiwe mpendwa msikilizaji ambao umewafuata nukta kwa nukta, na kama kuna shida kuwa inawakumba katika nyumba wenu, mumepata dawa. Radio Sauti ya Injili imekupatia suluhisho. Unaweza kutuambia tukusaidie kwa maombi, kama unatuambia kwa jina lako na pahali ulipo. Ukiandika barua, sababu tupo redioni hautuone, unaandika kibarua chako pahali ulipo na unaenda kwa posta yeyote iliyo karibu nawe, unakitumbukiza huko. Tutakipokea vizuri na tutakujibia, tutaomba nawe. Na ukamate kalamu basi na karatasi, nikupe anwani zetu zilizo rasmi za kibarua. Ukiitia maandiko haya kwa bahasha ya barua yako, ukisema Radio Sauti ya Injili Igoma, Kongo, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini. Namna hivyo tutakupokea vizuri sana, kitatufikia bila kupotea njiani. Kwenda kwa posta yoyote iliyo karibu nawe, weka barua yako huko. Umeishika vizuri au unataka niirudie kwa usikivu mwema? Radio Sauti ya Injili, kipindi Unyumba Unaodumu, sanduku la posta yaani PU Box 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Ikongo. Namna hivyo, anwani ya posta ni hiyo. Ya pili, ya teknolojia leo, ya mitandao ambayo inavuma sana ulimwenguni, tunayo anwani nzuri sana. Ukiitumia kibarua chako kitatufikia kwa sekunde hii, unasukuma kwetu na tunakusoma. Hakika andika kwa utaratibu, kwa mwandiko ndogo ndogo hivi: RSI Goma 2015 @gmail.com. Maandiko madogo madogo, na usiache hewa ndani ya herufi moja moja, kamatisha yote karibu karibu hapo. RSI Goma 2015 @gmail.com. Tunasubiri kibarua chako mpendwa msikilizaji wetu, ukituambia kitu ndani ya barua tutafurahi. Hata wapendwa wetu ambao tunashukuru watumishi wa Mungu Reverend Mathias Jonas Mushi na mke wake Jinsia Manase Lema watakujibia. Tutasukuma kibarua kwao kwa njia ya mitandao ya barua pepe na watakujibia hakika na kuambia hivi. Usikose kutuandikia. Lakini tunakuwa na simu pia, simu za studio ambazo zimetakaswa kwa ajili yako. Baba Lora Mwema Chinyoma ambaye anakuwa kwa zamu ya antena ya alfajiri ya leo ya Jumamosi ya tarehe 8, nitamruhusu aweze kufika na kunikomboa kwa kipindi hiki cha Unyumba Unaodumu. Mimi ni mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Tuonane mara nyingine tena kwa muda mwingine, nikikutakia Jumamosi njema. Kwa heri.